Niwashukuru sana kwa namna ambavyo kwanza lile wazo la uanzishaji wa chuo hiki, lakini pia kwa namna ambavyo mmeweza kukitunza na kukilea na kuendelea kukiboresha. Hizi ni juhudi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zinaendelea kuonyesha namna gani wanajali hali za wananchi katika kuboresha masuala yote ya kielimu na kuwajengea uwezo wananchi wake kutoka ngazi mbalimbali. Leo hii tuko hapa, chuo hiki kimekuwa na bahati, na hii niseme wazi mbele yenu, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Shinyanga mjini Patrobas Katambi, baada ya kupata uteuzi wa kuwa mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Rais aliona anaweza kumfaa kumsaidia katika majukumu yake ya karibu zaidi akiwa waziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa fursa hii ambayo imesemwa hapa mbele yenu kwamba serikali imeona ni vema kuunganisha, kuwezesha na kufanikisha swala zima la kimaendeleo kwenye swala zima la elimu, kuunga mkono asasi taasisi mbalimbali. Chuo hiki sio chuo cha serikali, lakini serikali imewekeza nguvu zake ndani ya vyuo kwa maana ya kuunga mkono na kuona kwamba juhudi zake zinapaswa kuwa endelevu kupitia asasi mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo inayotumika kuiendesha serikali kwa sasa toka uchaguzi wa 2020 mpaka 2025 imeelekeza mambo mengi sana ambayo yanatekelezwa na serikali. Hakuna jambo jipya isipokuwa ni usimamizi wa yale ambayo yaliungwa mkono na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Serikali ya Tanzania kwamba haya ndio tunataka yatuongoze katika kipindi cha miaka 5. Moja ya jambo ambalo nataka niliseme ni kuongeza ajira za wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili serikali imelitimiza na inaendelea kulikamilisha. Serikali iliahidi kutengeneza ajira milioni 8 katika kipindi cha miaka 5. Na haya tumeona yanatekelezeka kwa utaratibu mbalimbali. Ili kuwa na ajira, chanzo chake ni utoaji wa elimu za mafunzo ya kiufundi, uboreshaji wa kifikra, uanzishwaji wa viwanda. Haya yote yanapelekea kutengeneza ajira milioni 8 ambazo serikali ya muungano imekuwa ikitekeleza au ikiwa imeandaa. Vijana hawa wamejengewa uwezo wa kitaaluma, sio elimu tu, kitaaluma. Wanao ujuzi kwa sasa hivi. Serikali imeandaa uwekezaji wa viwanda, imeandaa uwekezaji wa miundombinu mbalimbali. Vijana hawa wanaojengewa uwezo katika vyuo vyote ambavyo serikali na visapoti watakwenda kupata ajira katika viwanda hivyo na wataonyesha ujuzi wao kwa vitendo wanapohudumu katika viwanda hivyo au maeneo hayo ambayo serikali imeamua kuyaandaa. Kwa mkoa wetu wa Shinyanga, Mheshimiwa mbunge wa jimbo akishirikiana na viongozi mbalimbali wa mkoa ndani ya halmashauri yetu ya manispaa ya Shinyanga amekuwa ni mshawishi mkubwa sana na ni mdau mkubwa sana wa swala zima la elimu.
Lakini na sisi kama halmashauri jambo hili tumeliona. Shinyanga kielimu tulikuwa nyuma sana. Watoto wetu wengi ambao walikuwa wakipata ufaulu na kwa ufinyu wa nafasi za sekondari au elimu za juu, wengi hawakufanikiwa na wachache sana walikwenda katika shule za mbali. Lakini kwa maboresho ya serikali, sasa hivi hakuna eneo lolote katika jamhuri hii ndani ya kata zetu ambalo halina shule ya sekondari, elimu ya kati. Na hii imewezesha kufanya mabadiliko makubwa sana ya kimaendeleo na mitazamo mingi kubadilika. Kumekuwa na faida kubwa sana ya uelimishaji wa jamii kupitia elimu ambazo vijana wetu wameendelea kuzipata katika elimu ya msingi, elimu ya kati na kuelekea kwenye vyuo mpaka vyuo vikuu. Kwa Shinyanga tumekuwa na bahati, na kwa yale ambayo tumeyaamua kwa swala zima la elimu, tukitambua kwamba elimu pia ni uchumi, tumeamua kuwekeza elimu ndani ya manispaa yetu ya Shinyanga, ikiwemo chuo hiki ambacho leo tuko mahali hapa, hii forest. Lakini pia sauti yangu itafika kwenye swala zima la elimu, pamoja na uwepo wa chuo hiki, sasa hivi tuna chuo cha serikali tawi la Hombolo ambalo linatoa mafunzo mbalimbali ndani ya mkoa wetu na ndani ya halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Lakini tuna chuo cha sayansi ya afya ya binadamu ambacho mmemsikia mkuu wake ambaye yuko mahali hapa, kiko Kolandoto. Sasa hivi chuo hicho wanakipandisha hadhi, kinakwenda kutoa shahada za juu ndani ya manispaa yetu ya Shinyanga. Lakini tuna chuo cha ushirika Kizumbi, tawi la ushirika Moshi, kimepandishwa hadhi, kinakwenda kutoa elimu ya juu, kitatoa shahada mbalimbali mahali pale ndani ya manispaa yetu ya Shinyanga. Bado Mheshimiwa Rais ametuletea shule ya wasichana, shule ya boarding, kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, shule imekamilika, miundombinu yote iko pale na watoto wako pale. Mheshimiwa Rais ametuongezea elimu ya kati kidato cha 5 na 6 katika shule yetu ya sekondari iliyopo Shinyanga. Na sasa tunaongeza kidato cha 5 na 6 kwenye shule iliyopo kata ya Ibadakuli, shule ya Rajan Sekondari. Haya ni maboresho makubwa sana yatakayokwenda kuibadilisha halmashauri, kubadilisha mkoa wetu wa Shinyanga na kuongeza chachu ya kimaendeleo katika taifa letu la Tanzania. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama ambaye ameamua kuitoa Tanzania mahali ilipokuwa na kuipeleka mbele zaidi. Kikubwa sisi sasa tuzichangamkie fursa. Chuo hiki kimepata ufadhili wa serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Na kama nilivyosema kwamba tunayo bahati ya kumpata mbunge ambaye alipata nafasi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Alionyesha juhudi zake kukipatia chuo hiki Wanafunzi wapatao 290 kama sikosei mkurugenzi, ambao wamelipiwa na serikali gharama zote, kama alivyomalizia mkurugenzi kwamba hakuna mzazi aliyedaiwa ada mahali hapa zaidi ya kumfanya mwanafunzi wake awepo chuoni na kumhudumia sabuni na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo aliwezesha vijana 500 kwenye chuo chetu cha VETA kwa ufadhili wa serikali, na miongoni mwao vijana 390,000, vijana 390 wapo kwenye ajira rasmi kutokana na mfumo huu ambao kama chuo hiki ambavyo kimeweza kuandaa. Ndugu zangu wana Shinyanga, niwaombe, kuna vyuo sijavitaja viko ndani ya manispaa yetu ya Shinyanga, vinatoa elimu za ufundi kuwajengea vijana wetu uwezo ili waweze kujisimamia katika maisha yao ya baadaye. Hali ya sasa hivi ni tofauti na miaka ya nyuma. Wale waliosoma miaka ya 60, miaka ya 50 mpaka 60 kuelekea 70 wanatambua uhitaji wa watumishi katika serikali ulikuwa ni mkubwa sana. Darasa la saba alikuwa anahudumu kama ni karani mwenye kutambulika na alikuwa ni ofisa anayekubalika. Na wa kidato cha pili, kidato cha 4 alikuwa ni kiongozi mkubwa sana wa serikali na alihitajika sana. Watoto walipokuwa wanamaliza masomo moja kwa moja walikuwa wanaelekea kwenye maeneo ya kazi kwa ajili ya ajira. Lakini leo hii kwa sababu ya maboresho ya elimu na hali ya uchumi inahitaji kuwajengea uwezo vijana kutokana na elimu mbalimbali ambazo wanazipata ili waweze kujisimamia katika ujenzi wa maisha yake binafsi, ya familia, lakini ya taifa kwa ujumla. Serikali imeandaa mambo mengi ikiwemo kuwawezesha vijana kiuchumi ili waweze kujitegemea. Tulikuwa na mikopo ya 10% kwa vijana wa mama na walemavu. Lengo lilikuwa ni hilo hilo, kuwafanya vijana wanaopata ujuzi na hata wale ambao hawakufanikiwa kuingia kwenye elimu za mafunzo ya ufundi kupata ujuzi waweze kuingia kwenye tasnia ya ujasiriamali kutoka uwekezaji wa chini, uwekezaji wa kati mpaka uwekezaji wa juu. Serikali ilikuwa ikitoa fedha kuwezesha makundi haya maalum, lakini bado ofisi ya waziri mkuu ilikuwa na fungu maalum kwa ajili ya kuwezesha vijana ili waweze kuingia kwenye tasnia za uwezeshaji kwenye maeneo mbalimbali. Hivi sasa kuna maboresho ambayo yanafanywa kupata namna bora ya utoaji wa hii mikopo ya 10%. Serikali inaendelea kuandaa taratibu mbalimbali ili mwisho wa siku itokee fursa ya kuwawezesha hawa vijana kuweza kupata hiyo mikopo na kuweza kujitegemea katika tasnia zao mbalimbali. Haya ndiyo mambo serikali inayoyafanya. Hivi leo hapa tunasoma kwa gharama za serikali. Nataka niwaambie, serikali inatengeneza bajeti ya maendeleo na kuijenga nchi kwa kuandaa mipango na taratibu mbalimbali. Ifike mahali huduma kama hizi ambazo zinatolewa sio bure. Tutasema bure kwa sababu sisi hatulipi gharama, lakini serikali inachangia gharama hizo kuwezesha mafunzo haya. Sasa upatikanaji wa fedha Ambazo ni bajeti ya serikali, ili mambo haya yaweze kufanywa na maeneo mengine, ni wewe mwananchi kuweza kuingia katika kuitekelezea serikali wajibu unaotakiwa kuufanya. Serikali inapata fedha zake kutokana na kodi na tozo mbalimbali ili kuendesha mipango ya nchi ikiwemo mishahara ya watumishi na uendeshaji wa serikali kwa ujumla. Sasa kunakuwa na malalamiko ya wananchi wengi kwamba mbona mambo haya hayafanywi na serikali, mbona hiki hakifanywi na serikali. Lakini kwa uchache serikali imeweza kuboresha au kutoa huduma kama hii ya kuwawezesha vijana kuwepo hapa shuleni. Haya mambo yanaweza kufanyika zaidi na zaidi kama wewe utakubali kutimiza wajibu wako kwa serikali. Nataka nikuulize mwananchi, serikali inasema na vyanzo vyake sio vikubwa, ni vya kawaida sana. Unapofanya biashara, serikali inataka ulipe leseni. Unapofanya biashara, serikali inataka ulipe tozo zake. Unaponunua biashara, serikali inataka upewe risiti ili unayemnunulia aweze kulipa kodi halali ya serikali ambayo imehesabiwa katika bajeti ya inayoendesha serikali kwa wakati huo. Sasa nikuulize wewe leo hii, kwa mara ya mwisho umenunua chupa ya chai lini? Uliomba risiti? Kwa mara ya mwisho umenunua viatu lini? Uliomba risiti? Kwa mara ya mwisho ulinunua dawa ya mswaki, uliomba risiti? Kwa mara ya mwisho umepanda basi, uliomba risiti? Haya mambo unaweza ukayaona ni ya kawaida, lakini ndio fedha ambazo serikali imezikasimia kuyaendesha au kuboresha maisha ya Mtanzania. Tunaipa wakati mgumu kutimiza mambo kama haya, kusomesha wanafunzi bure tunavyosema. Lakini kama tutatimiza wajibu wetu, serikali inao uwezo wa kuwalipa hata wazee ambao leo hii wanahangaika. Inashindikana kwa sababu sisi hatutimizi wajibu wetu. Nadhani mnanielewa nikisema hivyo. Kumbe serikali bado ina nia njema. Sisi tutakapokuwa tunatimiza wajibu wetu, haya mambo ambayo leo tunashuhudia vijana wetu wamepata uwezeshaji wa uwezo wa ujuzi yangefanyika hata zaidi ya hapa. Hivi sasa serikali imeongeza ufadhili wa wanafunzi wanaokwenda vyuo vikuu. Pesa zimeongezwa ili kupata idadi kubwa ya watoto ambao wanakwenda kujiunga na elimu ya juu. Lakini inafikia mahali hao vijana wetu wanaotoka elimu za juu ambao wamefadhiliwa na serikali, fedha hii ni fedha ya mzunguko. Wanatakiwa wanapohitimu masomo yao, wanaporudi kwenye ajira zao mbalimbali, wanatakiwa kurejesha hii mikopo. Inakuwa ni gumu mno kwa serikali kuipata hii mikopo. Wakati mwingine inachangiwa na vijana wetu kupata ajira ili waweze kurejesha mikopo. Lakini serikali imeweka utaratibu wa fursa mbalimbali ambazo wananchi wetu kama wanaweza kuzitumia wataingia kwenye ajira zao binafsi na wanaweza kurejesha fedha ya serikali. Nimesema siku za nyuma kulikuwa na unafuu na uhitaji mkubwa sana wa watumishi katika serikali. Lakini kwa kadri uchumi unavyokwenda, ufinyu wa nafasi unakuwa ni mdogo, na ndiyo maana ubunifu wa uwekezaji wa viwanda na kuwajengea vijana uwezo unaweza kutengeneza hizi ajira. Tutaondoa fikra ambazo mara nyingi zimekuwa zikiwasumbua vijana. Wanapohitimu masomo yao, cha kwanza anawaza kuajiriwa. Akishaweka hilo wazo kwenye ufahamu wake, ni ngumu sana kufanya ujasiriamali. Lakini inakuwa ni busara kwa kiwango cha uwezesho wa elimu aliyoipata, hususan amepokea na ujuzi, Bado anaweza akawa na fursa kubwa sana ya kufanya. Leo hii hawa vijana wetu wanahitimu mafunzo yao mahali hapa, na tumeambiwa wanakwenda kufanya mafunzo kwa vitendo kwenye maeneo mbalimbali ya nchi ambayo yametajwa mbele yetu. Wanakwenda kuongeza ujuzi wa kivitendo, ujuzi wa kivitendo, ili mwisho wa siku hawa vijana waweze kujisimamia na wao pia wakatengeneza ajira kwa watu wengine. Ndio lengo la serikali. Kwa mimi nitawapongeza sana vijana hawa ambao leo wanakwenda kuondoka mahali hapa, kwamba watakwenda kuyasimamia maadili yote walioelekezwa hapa shuleni, ili mwisho wa siku iwe ni faida kwao, lakini faida kwa taifa, kwa yale wanayoyaendea. Ni kudumisha nidhamu na kuyalinda maadili. Hakuna mwajiri ambaye anaweza kukaa na mfanyakazi ambaye haonyeshi juhudi yoyote. Yeye anakaa pale kwa kuzalisha, na kama unakaa pale katika hali ambayo haionyeshi uzalishaji wake, hawezi kukubali kuendelea na wewe. Kwa hiyo kikubwa uende katika nidhamu na uende ukasimamie maadili. Hii forest toka imeanzishwa wameweza kuboresha miundombinu, wameongeza wakufunzi ambao wamekuwa wakitoa huduma hapa. Hii ni fursa kwetu Wanashinyanga. Wanashinyanga hatujawa tayari kuchangamkia fursa za kielimu. Hatujawa tayari kuchangamkia fursa hizo. Fursa hizi zinaonwa na watu kutoka sehemu mbalimbali ambazo ziko miongoni mwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini si kwa Shinyanga. Sasa hili ni tatizo letu sisi wazazi. Lazima tuone sasa kwamba ulimwengu wa sasa hivi sio ulimwengu ule tuliokuwa nao nyakati za nyuma. Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa maendeleo. Unahitaji watu ambao wana akili ambazo ziko pevu, na upevu wa akili ni kutokana na mambo kama haya ambayo leo tunayaona mahali hapa. Watoto wetu lazima waende shule, waende vyuo. Tutaepukana na swala zima ambalo linapelekea maisha yetu kuwa duni, kuleta na umaskini katika maisha yetu. Tusimamie maadili. Vijana waende wakapate elimu, wapate ujuzi ili waingie kwenye taaluma zao. Tumeshuhudia hapa sabuni imetengenezwa kwa dakika zisizozidi 10. Huyu alitengeneza sabuni anaingia sokoni, anafanya biashara. Hana muda wa kucheza pool, hana muda wa kujidunga sindano za madawa kulevya, hana muda wa kubeti kwenye majumba ya kubeti. Ataanza kufikiria hali ya kuboresha maisha yake na familia, lakini ujenzi wa taifa kwa ujumla. Anatoka hatua ya chini, anaingia hatua ya kati, anakwenda hatua ya juu. Wazazi ni waombe sana hizi fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezileta katika serikali, lakini pia kupitia viongozi kwa maelekezo mbalimbali juu ya maboresho ya elimu, kuwatoa vijana wetu mahali walipo, basi tuzitumie.